Katika sheria ya tamko la mirathi la kimila kifungu cha 27 ya mwaka 1963 kinachodaiwa kuwa kandamizi kwa wajane kinasema kuwa mwanamke anarithi kupitia watoto wake, sheria ambayo imeonekana kuwa kandamizi na yenye utata na kusababisha wajane wengi kutopata haki zao. Lakini msaada wa WLAC kwa wajane hawa ni upi? Na ni kwa kiasi gani kesi za wajane mahakamani zinafika mwisho?
Kwa hiyo utaona 60% ya hizo kesi bado wajane hawakuweza kupata haki zao kwa njia moja au nyingine. Anaweza akapewa haki hii lakini haki nyingine inakiukwa. Kama mnavyojua masuala ya mirathi yanakuwa yanahusisha vitu vingi. Kwa hiyo mjane anaweza akapewa haki yake ya kurithi lakini hakupewa ile inavyostahili kulingana na sheria. Kwa hiyo utaona bado ukubwa wa tatizo ni mkubwa. Na wengine waweza kunyimwa kabisa haki zao, labda wakatambulika watoto, watoto wakaweza kupewa haki zao lakini yule mjane asiweze kupewa haki zake zote anazostahili.
Matatizo ya ndoa za utotoni pia yanaonekana kuwa tatizo. Na ni vipi kwa wale wanaoolewa na kuachika utotoni?
Japokuwa tunaamini kwamba mtoto mdogo hawezi kuolewa, ameniambia mtoto mdogo sasa sijui ni wa umri gani, lakini kwetu akishafika akasema yeye ni mjane, sisi tunaanza kushughulika naye kuanzia hapo hapo kwamba huyu ni mjane amefika hapa, tunaanza kumpa msaada wa kwanza ambao atakuwa amekuja nao mwenyewe. Changamoto za ujane ni nyingi mno, nyingi mno. Kwa hiyo hatujui kama amekuja na tatizo gani. Kama amekuja na swala la sheria, basi tunao wanasheria, tunamuaddress kwa wanasheria. Lakini kama ni swala la uchumi au mtoto ameshindwa kwenda shule au ni swala la afya, sisi kama TAWIA tuna namna ambayo tunadili naye, kwa sababu sisi tunashughulikia maeneo manne katika maisha ya mjane. Tunashughulikia elimu, eneo la elimu ambayo ni kwake mjane mwenyewe, kwa mtoto na kwa mjane. Tunakuja kwenye elimu labda ya ujasiriamali na uchumi, alafu tunakuja kwa elimu za watoto. Kuna watoto ambao wanakosa hiyo elimu baada ya kufiwa na wazazi wao, hasa mzazi mmoja, tukiamini kwamba ni ukweli kwamba wanawake wengi wa Tanzania wameolewa.
Lakini baadhi ya wajane waliohudhuria mkutano huo wakatoa wito kwa familia zinazoendeleza wimbi la kuwabagua.
Linavyotokea wakati mwingine unaweza ukatolewa sehemu ambapo ulikuwa unaishi, maana ukaanze maisha mengine.
Labda wito wako ni
Familia ninaomba zibadilike, zijali, zione kwamba kwa sababu kama wewe, yani kama mtu alienda kuoa kwenye familia, maana yake alikubali ile familia. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kwamba yani upande wa ubaba waelewe kwamba huyu ni mmoja wa sehemu ya familia.
Kwa hizi familia zinazowanyanyasa wajane waangalie, maana mjane anapofiwa wamchukulie tu kama walivyokuwa wanaishi naye mara ya kwanza, kwamba ni ndugu yao na mume wake alikuwa ni ndugu yao. Sasa anapofariki wasimtenge, hata wale watoto wasiwanyanyase sana kuwanyang'anya zile mali, maana zile mali ndo ambazo zilikuwa kwamba ziwasaidie.
Takwimu zinaonyesha kwa Dar es Salaam pekee kuna wajane zaidi ya 3,700 na tayari chama hicho kimeshasimamia kesi zaidi ya 225 za wajane tangu Januari mwaka huu. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.